Mimi Patrobas Pasco Katambi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha utumishi. Mimi Patrobas Pasco Katambi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha kutunza siri. Mimi Patrobas Pasco Katambi naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapo juu mbele ya mkuu wa mkoa wa Dodoma leo tarehe 3 Agosti mwaka 2018. Lilizungumzwa kwenye press conference yangu nilivyokuwa natoka. Misingi niliyosema ninatoka chama kile ni ambayo tuliitaka kila Mtanzania. Tulikemea ufisadi. Chama kile unaona sasa hawafanyi hicho kitu, sio? Chuki zetu zilikuwa ni rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi za umma. Tulikuwa tunapigia kelele kutokuwepo na miundombinu. Tulikuwa tunapigia kelele kutokuwepo madawa hospitali. Tulikuwa tunapigia kelele pia vyama vya siasa kutumia fedha kwa ufasaha. Hayo ndio tulikuwa tukiyazungumza kwa wakati ule. Lakini ndugu zetu wale kwa wakati huo walibadilika, wakawa sio tena misingi. Kwa hiyo nilitoka kwa sababu ya misingi na si kitu kingine chochote. Hii imetokea, mimi mwenyewe sikuwa najua. Nilikuwa Buyungu kwenye kampeni za uchaguzi, nikiwa nafanya kazi huko, hatua hiyo nikasikia tena kwa kuambiwa, sio hata na viongozi wa serikali wala wa chama, kwa kupigiwa simu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuja kwa kama mshtusho, lakini kwa sababu nina wajibu kwenye serikali, popote pale tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo mambo ya tofauti hizi za vyama vya siasa na nini, nadhani tuviangalie vyama vya siasa si tu katika ilani, lakini pia katika utekelezaji wa ilani, lakini pia na viongozi tulionao ni waadilifu kiasi gani.
Ni lazima tuweke utaratibu wa kutatua migogoro ya wananchi, kutatua kero za wananchi. Lazima uweke ratiba ya kwenda kwa wananchi kuwasikiliza. Weka ratiba. Kuna migogoro mingi sana ya ardhi Dodoma na hasa jiji. Huko nyuma mambo hayakukaa vizuri, watu wanalalamikiana sana maardhi. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunaongea na mkurugenzi, tunataka tukafanye mkutano kule tuwasikilize wananchi wa Chang'ombe. Kila siku wanaandika message, wanalalamika sana, na sisi tumewekwa hapa tuwasikilize, ndio kazi yetu. Na kwenda kumsikiliza mwananchi ni jambo la msingi sana, hata kama huna jibu la papo kwa papo, lakini tunaona kama umepea attention, kama umeenda ukamsikiliza. Kwa naomba tuweke ratiba. Unapoona amekuja mkuu wa mkoa ndio wananchi wanaonyesha mikono na kutoa matatizo, sio nzuri, manake ninyi hamkufanya kazi yenu. Au amekuja rais ndio wananchi wanaonyesha mikono, manake mimi Mahenge sikufanya kazi yangu vizuri. Lazima tulielewe hili jamani. Migogoro haitaweza kutatuliwa kwa kukaa ofisini tu. Nenda site, kajifunze, kaone lilivyokaa, kaa kwenye vikao mjadili. Na tengenezeni daftari ambalo utaonyesha aina ya mgogoro, mahala ulipo, umetatuliwa kwa njia zipi, namna gani, alafu na mgogoro gani ambao bado. Tulikwenda juzi Mpwapwa, wametupa migogoro ambayo ni ya kimkoa, tutaitatua sisi kimkoa. Kuna ya kitaifa tutaipeleka, lakini hatutakaa tujue kama ninyi hamtatuletea, mtatuambia kama huu ni wa kimkoa tumeshindwa, kwa sababu ni mpaka kati ya wilaya na wilaya ambayo inabidi ninyi wenzetu mtusaidie, au kati ya mkoa na mkoa. Kwa hiyo tunaomba muandae daftari ambalo mtapata orodha ya migogoro yote au malalamiko yote ambayo ni makubwa kwa wananchi ambayo unataka kuyafanya. Na kwa vyovyote vile iko ambayo utaifanyia kazi, huwezi ukashindwa yote.